Watu wakapone, wakafanya nini? Nasema Yesu, nataka utakatifu tu yatosha. Yeah! Ninaomba utakatifu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Utakatifu maana ndiyo sifa yake. Utakatifu, kujitenga na dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukijitenga na dhambi, una sababu ya kusema sijui nini, mambo yote yatatendeka kwa sababu umejitenga na dhambi. Yeye ni mtakatifu, si Mungu wa michanganyiko, anakaa mahali patakatifu. Kwa hiyo watu wa kale walifanya kazi yao, Mungu akatenda kazi kupitia kwao kwa sababu walijitenga na dhambi. Walisema Mungu, tunataka tu tuishi maisha ya utakatifu, tuwezeshe tuishi maisha ya utakatifu. Hakusema kwamba yuko tunakwenda maigiza kwa miujiza itendeke. Utakatifu, watu wa Mungu. Huyu ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine anasema hata tuacha yatima. Yesu aliposema sasa mimi naondoka, wakawa na wasiwasi kwa aje sasa. Yesu anamwambia sitawaacha yatima. Yatima maana yake nimesema ni sawa na mtu yule yuko uchi. Kwamba sitawaacha uchi. Kwamba nitawapa tena. Kwa hiyo usijione wala usiwe na wasiwasi. Huyu Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu, huyu ndiye anayetuwezesha, huyu ndiye kila kitu, huyu ndiye ambaye kwamba yeye ukimpata ni mshauri wetu wa ajabu. Yeye anatushauri, yeye anatutia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Anatutia ujasiri usio wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Sio nguvu zile za atomic za mabunduki za atomic, zile mabomu ya nyuklia, hapana. Ni nguvu zaidi ya mabomu ya nyuklia. Haleluya. Kwa hiyo anatutia nguvu. Yeye ni mfariji, anatufariji na kupita kwenye matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Yeye anatuombea, ni mwombezi wetu. Maana hatujui jinsi ya kuomba, lakini yeye huomba kwa kuugua ili tuweze kusafiri. Jina la Bwana libarikiwe. Maana sisi hatujui jinsi kuomba ipasavyo. Sasa wale ambao hawajui, unaenda kanisani, kama na mimi utaniombea. Ataugua. Unapokuja kanisani, njoo wewe mwenyewe uje uombe. Unakaa nyumbani, unasema kuna nani kuombea? Watakuombea sawa. Lakini huyo ndiye anasema niombee. Atasimama kwa Mungu kama ni taji apate peke yake. Wewe kaa huko nyumbani unasema neno niombee, nani kuombea? Roho Mtakatifu anatuombea na Yesu Kristo. Yesu anatuombea na kusononeka akiwa kule juu. Na Roho Mtakatifu anatuombea akiwa ndani yetu. Tena anaomba Yesu anaomba kusononeka na Roho Mtakatifu hatuwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaona jinsi Roho Mtakatifu jinsi alivyo wa maana, jinsi ukikosa Roho Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha sisi tuweze kulijua neno la Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayewezesha sisi, anatuongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu yeye ndiye kwamba yeye kila kitu, bila yeye kwamba yeye ndiye anayetupa nguvu ya kuweza kushuhudia. Haleluya. Haleluya. Unafikiri kama una Roho Mtakatifu utaomba? Ya Mungu hii maneno yanaisha. Na wenzako wanabubujika tu. Wanabubujika tu. Una Roho Mtakatifu. Na wale sasa sababu wewe hutaki kuja kanisani. Ni mtu wa Jumapili tu. Unasema mimi na kazi nyingi. Na unaomba Mungu akubariki. Mungu amekuinua sasa. Tayari kwamba unasema hata kufanya kazi sina. Na kwa hiyo mchungaji nisamehe. Sasa mpango wa Mungu anataka kuenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. So la kutoa baraka ni Mungu anatoa. Na wakati mpango wake ni kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Sulemani baada ya kumaliza kikao amejenga kile hekalu. Anamwambia hapa ndipo mahali patakuwa mahali pa sala. Ni mahali pa kupokea baraka. Sasa wale wajanja wanaojua wanashinda nyumbani mwa Mungu, maana pale nyumbani mwa Mungu, pale palipojengwa ndio Mungu alipopachagua pa kuweza kuongea na Mungu na kuweza kujibu maombi yako. Mimi naomba nyumbani kwangu Bwana. Kwa lazima niende kanisani. Nimekula kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anatupenda. Usiseme kwamba kwa lazima niombe kule. Na wengine nasema maombi ya kufunga na kuomba. Wengine na kufunga, ni tulikuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Wengine na kufunga. Yesu anasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kufunga na kuomba. Wengine anasema lazima nifunge Bwana. Mimi nitaendelea kung'ata tu. Kuna siku utatapika wewe.